Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Kajala pamoja na binti yake Paula. Yeye anamuita kama vile ndo dunia yake, kwamba you are my world, kwamba wewe ndo dunia yangu. Yaani Kajala anampenda sana mtoto wake, na wanavyoishi hawa ni kama vile marafiki, ni kama vile ni watu ambao mtu na mdogo wake. Ndio maana hata kwenye ile ilikuwa ni show yao ambayo wasema kwamba itakuja muda sio mrefu, reality show ambayo muda sio mrefu itakuwa inaruka kwenye TV, walituahidi kipindi cha nyuma sana, ambayo inaenda kwa jina la kwamba Mother and Daughter Like Twins, kwamba mama na binti yake kama mapacha. Hiyo show itakuwa inaonyesha uhalisia wa maisha wanavyoishi, wanavyopendana, wanafanya nini. Kwa unapoona Kajala yupo na binti yake, wamependeza, wanafanya hata kama wanapiga picha za ovyo, msiwachukulie vibaya mkaanza kuhisi kama wanawake sio wana tabia za ajabu, sio na nini. Hapana, hawako hivyo. Sema tu ni kwamba wanapendana, washaamua kuishi kama mtu na mdogo wake. Na ukiangalia Kajala anavyoonekana alafu na binti yake, huwezi kuamini kama vile hapa ni mama yake. Huwezi kuamini kama yani Kajala anaweza kumzaa Paula, unasikia sababu ni mdogo wake, kwa sababu hata miaka interview ya miaka ni kama tu inaweza tu mdogo wako, miaka 19 kwa miaka 37, ukipale ukiminus hapo unapata miaka kadhaa, gap la miaka michache sana, umeona. Kwa hiyo ni kama vile tu mdogo wake. Sasa Kajala amekuja kuposti picha kwenye page yake ya Instagram na akiwa na mtoto wake. Maneno haga yakosekanagi ya watu kwa sababu ni kawaida. Maneno ya binadamu tumeambiwa maneno. Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu kuongea, wamepewa vinywa, acha waongee. Wamekuja wameposti picha zao tu vizuri, wamepiga safi, japokuwa edit zimekuwa nyingi, maana watu wamekuwa weupe hatari sana. Edit mpaka mtu anapoteana kabisa, anakuwa mpya kabisa, yani unajua kumuona huyu. Unasema basi kwa sababu tunaishi kwa mazoea, unakuwa unajua kwamba hapa ni Kajala tu, lakini kwa edit hizo wanazozifanya ni za kimataifa, ni edit za kiwango cha rami. Sasa Paula pamoja na mamake Kajala wameweza kuposti video, picha, na baadhi kuna video pia za hizi nguo. Huyu mamake kaja kusema kwamba and this is my world, asema na hii ndo dunia yangu, na we pekee ndo dunia mwanangu au binti yangu Paula, kwamba we pekee ndo dunia yangu mwanangu. Baada ya kusema hivyo, Rom Jones alikuwa mtu wa kwanza akaja comment akasema kwamba okay, kumbe huyo ndo dunia yako, sawa sawa, kwamba okay, kumbe huyo ndo dunia yako, sawa sawa. Anasema kwamba huyu akaja kusema kwamba hata Ezekiel akaja kusema kwamba nawapenda sana nyie jamani hadi la, sio kwamba so charming. Anasema kwamba bana, hebu tupisheni hapa, urudi gani bibi yako huyo? Jamaa watu wana makasiriko. Wanasema kwamba hizi picha unaombea mkopo kabisa BOT, Bank of Tanzania. Okay. Anasema kwamba hizi picha zilizopendeza unaombea mkopo kabisa pale Benki Kuu ya Tanzania. Upeleke picha unapelekwa gerezani, upeleke picha unaenda kuomba mkopo. Wewe unasema kwamba hebu mtu acheni basi, tupisheni hapa, dunia gani sanyie, wadangaji wakubwa. Jamani. Baada ya kusema hivyo wadangaji wakubwa, unaona hapa wamemshambulia huyu aliyekuja kusema kwamba wadangaji wakubwa. Huyu anasema kwamba aisha kumdangia babako. Acheni kuita watu wenzenu majina ya ovyo bana, sio vizuri, haipendezi. Hemu acheni basi, inakera yani mpaka nini. Wanasema kwamba wewe malikia ufalme upo. Anasema kwamba umeona wakwende huko jamani wanatukana hapa, sio poa. Wanasema kwamba mmenoga jamani hadi la. Huyu anaitwa DJ Choka. Huyu anasema kwamba angalia post yangu ya muda huu, okay. Matangazo. Huyu anasema kwamba hivi Paula na mama yako anaandika matusi hapa haifai. Anasema kwamba mom and daughter amependeza sana. Anasema viuno vyenyewe vibaya kama nini. Viuno vyenyewe vibaya kama nini jamani. Kwani jamani Watanzania tuna mambo sana, sisi ndio tunapenda, lakini kitu ambacho aga namkubalia mwanamke huyu Kajala ni mwanamke ambaye huwa hayumbishwi na maneno ya watu. Ni mwanamke ambaye yeye huwa achukii, kwa sababu kama ni kwa block watu wengine block watu wengi sana, lakini hizo mambo huwa hana, na huwa hana time kabisa na mtu kwa muongelea mabaya, kufanya nini. Yeye yuko busy kabisa na maisha yake, maisha yanaendelea kama kawaida. Unasema kama hongera sana wewe mwenye kiuno kizuri. Haya bana, Mungu kakubariki kiuno kizuri, kwa hiyo kinakufaidisha nini hicho kiuno chako? Unasema Kajala, samahani, hivi Paula akizingua unamtia vibao au unafanyeje? Akasema naona unampenda mwanao mpaka nahisi apigwe kabisa huyo mtoto huyu jamani, mpaka naona mimi kama mzazi wangu hanipendi.
Kwamba anamuona kabisa mtoto wake, anamuona Paula jinsi anavyopendwa na mama yake. Anahisi kama vile Paula hajawahi kupigwa na mama yake na anahisi wanapendana sana. Sasa kaangalia posti yangu ya muda huu, okay, matangazo. Unaweza kwamba Kajala zaa sasa Paula apate mdogo wake, acha kudeka. Unaweza kwamba yule Rayvanny yuko wapi kwanza, maana du sielewi. Unaweza kwamba ni halali kabisa Harmonize awachukue mama na mtoto, maana si kwa uzuri huu hadi mnatamanisha kiukweli. Amebaki tu Rayvanny kuwachukua wote. Aise, watu wana mambo. Sema nawapenda mimi jamani, Kajala na Paula mmependeza sana, mmenoga zaidi. Unasema kwamba hello mambo zenu, matangazo. Unasema kwamba hivi huyu dada yako tumbo analiachaje wazi? Unasema kwamba Kajala hebu jiheshimu basi, hilo tumbo lako unalivaa, unavaa nguo la kuficha tumbo lako. Tumbo lina michirizi, tumbo lina utando, si wa nini? Wasema mnakula mshahara tu kwa sasa. Rayvanny anahudumia, mnapendeza, sio? Sasa ni kazi. Rayvanny anahudumia, hata kama akiwahudumia sio mbaya, kwa sababu kampenda mtoto wake. Kwa hiyo masuala kumhudumia, kumpa mama mkwe pesa sio tatizo. Unasema kwamba hiyo ndio filter sasa yenyewe sasa. Du, hadi mmepoteana wenyewe. Unasema kwamba this is too much, mama kitovu. Mama kitovu, mtoto kitovu nje nje, na mkweo anaona Rayvanny, naona kitovu cha mama mkwe kila siku, alafu mwanaume akisema anawataka wote. Mwanze kuonekana wanaume wa siku hizi tumeshashindikana, tuna tabia mbaya, lakini nyie ndo chanzo cha matatizo. Sio kama haha, yani binadamu sisi, ukitaka kufanya yako wewe fanya kwa kweli. Ukiangalia watu wanasemaje au wanasema nini, utafeli sana. Sasa hivi comment zote ni moto. Wakati ule utasema walivyokuwa wanamtukana Kajala, utazani wao ni wema sana, lakini sasa hivi wameshapunguza matusi, kila mtu anaweka emoji ya moto na anamkubali sana. Unasema kwamba watu wanaandika matusi, nitapora mwanao muda sio mrefu, huyu mtoto ni wa moto sana kiukweli. Kajala samahani kwa hilo. Wanasema kwamba mama na mwana wanaimba na kucheza, wanaenjoy wenyewe. Haya bana. Wanasema kwamba maisha yanaenda kasi aisee, Harmonize kashapita hapo kwa mama na mtoto. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa mwanadada Kajala akiwa amepost picha yeye pamoja na mtoto wake, binti yake ambaye ni Paula, mpenzi wa Rayvanny, na watu wameweza kushusha maoni yao kama kawaida. Wanaomkosoa Kajala kuweka tumbo wazi wapo, wanaomsifia kapendeza wapo, kila mtu kwa maoni yake na mtazamo wake, na huwezi kumpangia mtu cha kufanya, inabidi tu waache sometime waongee, wakishachoka wataacha. Wewe comment yako sisi tutapita nao, lakini kama ndio mara ya kwanza kutumia channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe ili kujiweka karibu kabisa kuendelea kupata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunakusogezea daily.